Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tonight niko na mwamba mnyama, mtu hatari sana, Meja Kunta. E bana, hii ni exclusive interview on Target. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Lakini of course nimekueleza niko na Meja Kunta, unamfahamu, mtu hatari katika nini? Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwema mwana, harakati nini?
Kama kawa. Good.
Meja, very cool, very humble bro. Siri kwanza ya kuwa mkarimu, humble, cool ni nini kwanza siri yako hapo?
Mimi ndo niko hivyo yani.
By nature kabisa.
Yaani mimi ndo niko hivyo.
Alafu Meja, kuna baadhi ya watu wanakuwa wanauliza Meja Muislamu Mkristo?
Mimi ni Muislamu kabisa kwa Mwenyezi Mungu.
Haswa Sheikh inshallah. Meja, mimi nakubali sana kazi unazozifanya na viwango unavyovifanya, of course viko appreciated sana, sio kwangu mimi, sio kwa yule anayetutazama, kwa everybody. Tanzania imenyosha mikono kwamba Meja, bana, tuachane na zote zote, Meja anajua singeli. Of course una maintain sana na vitu unavyofanya ni vikubwa sana. Shangwe ukipanda juu ya jukwaa linakuwa ni kubwa zaidi. Hata mtu aliyekutangulia mbele kama ametoka mtu fulani unapanda Meja, inaweza ikaonyesha utofauti. Siri inakuwa ni nini hapa?
Labda sijui niseme ni nini, lakini ni mziki. Unajua kwenye mziki kunakuwa kuna vingi. Saa kwa upande wangu mimi ninapoliona stage akili yangu inabadilika. Yaani unaweza ukaniona sina heshima, unaweza ukaniona yani naweza hata nikakutukana.
Unakuwa crazy.
Yaani nakuwa akili yangu, yani nikishaona stage akili yangu inakuwa inapagawa. Kwa hiyo yani nafanya kile ambacho kinanituma kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo niseme sijui ni mzuka, sijui ni mziki, yani sijui hata niseme nini, lakini ndio iko hivyo.
Mzimu fulani hivi unapanda.
Kabisa kabisa.
Nakubali mzee wangu Meja, na mengi sana na nitagusia hapo alivyosema akili inaweuka au akili inachangamka zaidi, nitagusia kwenye hilo. Lakini moja kati ya wasanii ambao okay, tuzungumzie mziki wa singeli. Baadhi ya watu waliamini mziki wa singeli bana ni mziki wa wauni. Tukasema hapana, huu mziki tunathibitisha ni mziki ambao utapendwa Tanzania, na this time around tunaitwa hadi kwenye show zile za heshima, show za CCM, sijui show gani, Meja anapanda na anafanya vizuri. So tumedhihirisha kwa raia kwamba mziki huu tena sio mziki wa wahuni.
Yeah.
Yes, nataka niongee kitu kimoja hapo kwenye huo mziki wao na vitu kama hivyo. Meja, unaonekana ni msanii ambaye unavaa, unapendeza. Umeamua vipi kujidress tofauti na wasanii wa singeli wengine?
Kwanza mimi tu mwenyewe napenda kuvaa. Yaani ukiacha tu kwa sababu eti ni msanii, hapana. Mimi mwenyewe tunapenda kupendeza, napenda kuonekana mtu fulani. Unajua siri ya mtu kuonekana poa, siri ya mtu kuonekana ni mtanashati, msafi, ni kupendeza, kuwa smart, kupoa, unajua inamfanya mtu kuonekana wa thamani. Hata hapa tulipokaa akipita mtu kapendeza, hata bodi mwenyewe anastuka, hata kama hamjui, anajiuliza huyu nani? Kama sio msanii basi atakuwa ni kiongozi au ni mtu ambaye yuko kwenye nini, kwenye kazi. Lakini haiwezekani eti akaja mtu mchafu yuko rafu, umeona, alafu jamaa yani akamruhusu au akamchukulia mtu wa aina fulani. Hapana, lazima uje smart. Ukiwa smart inakupa heshima na maana fulani kwa watu, kwamba mtu hata kama hakujui, lakini kwa usmart wako anaweza akakuheshimu au akaheshimu unachokifanya kutokana na usmart wako.
Being a smart Meja Kunta ni kitu ambacho pia kinakupelekea mpaka kuball na baadhi ya watoto wazuri.
Sijui, lakini sijajua.
Maana ni msanii ambaye anapendwa sana na watoto wazuri, mamisi wengi Tanzania wanamkubali sana Meja Kunta. Unadhani unapokuwa unajidress tofauti na wasanii wengine wa singeli for instance, inakuwa inakurahisishia mtaani au inakugia ugumu mtaani? Maana mtaani ndo muziki wetu unakoenda. Yes, mtaani vipi wanalipokeaje ile swala la Meja Kunta akitokea? Wanaweza kusema sisi jamaa kabadilika kawa shalo. Tuaoi inakuwaga vipi mtaani? Comment zao.
Hamna, mi uzuri kwamba mimi muziki wangu hauhusiki na maisha yangu. Ndio maana maisha yangu mimi watu hawajui. Hawajui mimi naishi vipi, hawajui, yani hujui chochote. Kwa kwamba mimi naishi tofauti na maisha yangu wanavyohitaji. Naishi nikiwa kwenye muziki, naishi kwenye muziki, nikiwa kwenye sanaa naishi kwenye sanaa, lakini maisha yangu yanahitaji nirudi kwetu, sijui mambo ya nini, sijui nikasome, sijui nisali, sijui nifanyaje. Kwa naishi kwenye kile ninachokuwepo. Kwa maisha yangu haingiliani. Kwa nikiwa mtaani, wanangu wa mtaani hawezi kujaji eti Meja sasa hivi shalo, kwa sababu nakuwa siko kwenye ushalo. Nikiwa mtaani nakuwa niko nao kama wao. Nikiwa kwenye kazi zangu utaniona niko kama kazi yangu ninavyohitaji. Nikiwa nyumbani unaona niko nyumbani kama nyumbani kunavyohitaji. Kwa nyumbani mtaani hakunipi ugumu kwa sababu naishi vile ambavyo mtaa unavyotaka.
Kazi ninavyotaka naishi vile. Kwa hiyo nikiwa kwenye kazi naishi hivyo, nikiwa yani kila ninapokuwepo naishi kutokana na sehemu ilivyo.
Umethibitisha Meja, ukiwa kwenye kazi unaishi vile kazi nataka, na ukiwa mtaani unaishi vile mtaa unavyotaka. Ushawahi kufanya kiki yote katika muziki Meja?
Nini?
Ushawahi kufanya kiki yote katika muziki wako?
Hapana, sikuwahi.
Yes, nakumbuka siku moja Meja alishazushiwa kifo na of course ili pain sana. Baadaye Meja akarudi kwenye media akaomba radhi na yakaisha. Na of course watu kaona tu yes ni vitu vya kupita. Juzi kati bana ASLAY naye kazushiwa kifo bana. Kama ushaipata sijui kitu ili kugusa vipi, ili kutunisha kidonda kilichopita.
Yeah, nimesikia. Yeah, ilinikumbusha mbali sana mpaka nikampigia simu kwa sababu ni bro wangu wa karibu sana. Akaniambia mdogo wangu ndo maisha yalivyo hivyo nini nini. Yaani ilinikumbusha mbali kwa sababu kipindi ambacho matatizo yangu mimi nilikuwa silali, nilikuwa yani sipati usingizi muda wote, mimi muda wa maumivu tu kwangu. Yaani nilikuwa na yani kila kitu nilikuwa changamoto. Nilikuwa nakaa hoteli. Nilikuwa hotelini pale kidogo, hoteli nilokuwepo chini kulikuwa kuna watu wanafanya fanya biashara nini. Kwa hiyo nilikuwa nikikaa dirishani sometime watu wakajua kwamba Meja yupo humu. Nikaa dirishani nikitoa mkono hivi, unajua yani mashabiki wakiniona vile, unajua unaona kabisa wana react kwenye nini, yani kwa hasira, unajua kwamba unaona da wamenimind hiyo, wamemind nini. Kwa nikawa nafikiria vingi kwamba maisha yangu itakuwaje, muziki wangu utakuwaje. Nilifikia mpaka nikasema muziki niache nirudi nyumbani tu nikacheze zangu mpira nini nini. Lakini namshukuru Mungu, brother yangu Ibrahim Wajibu ndo mtu wa kwanza ambaye alikuwa ananishika sana mkono na kunipa moyo, na nilikuwa nakaa naye sana hotelini. Ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia vingi. So nilivyoona ile ilinikumbusha maisha ambayo nilishaanza kuyasahau. Kwa hiyo iliniumiza kiasi, lakini ndio hivyo.
Out of music, Meja anaweza akacheza mpira pia.
Yeah.
Meja umezungumzia swala la hujawahi kufanyaga kiki kwenye maisha yako. Tuamini kwamba ulikuwa katika mahusiano na WOLPER, si ndio?
Hamna, siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu ni vitu ambavyo vishatrendigi, vishaongelewaga, vishasemwa afu vikapita. Kwa
Huwezi kuvizungumzia kabisa. Show yetu ya leo imekuwa tofauti sana Meja, kabla hatujakumalizia muda wako mwingi, nitaje kupumzika na vitu kama hivyo. Show yetu ya leo ilikuwa vilikuwa na vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho nilikiona tofauti kwa Meja, kama ulivyosema before, uwaga unakuwa crazy ukiwa kwenye jukwaa. Mizuka ili kupanda mwanangu mpaka ukabaki na boxer.
Nivue! Ilikaje? Alafu sana huwezi amini. Yaani kitu cha kwanza kabisa nilichokifanya nilipofika huko nikawa naangalia simu. Kwa sababu mimi mama yangu, baba yangu ni watu ambao wananifuatilia sana. Yaani hapa nilipo hapa naona nimechill. Yaani nawaza nyumbani wataniambia nini? Kwa sababu wanakuaga wana view.
Utawajibu nini?
Yaani kama hivi nikikaa sehemu fulani wanakaa.
Yako toka wapi Meja?
Yaani kile kitu, yaani unajua pale sikupanga kuvua, lakini yaani mashabiki ile vua.
Kozi kimekuja. Nivua wanaita.
Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe. Anisamehe sana.
Mzee wangu umeniambia ukiwa kwenye muziki unafanya muziki na hizi ndo vitu zenyewe.
Yaani ndio maana nikasemaje kwamba nilipokuwa kwenye muziki, kwa nikitoka nikiview vile vitu ambavyo vimetokea, ndio maana napenda hata sitaki nivionege. Yeah.
Meja, neno lako moja kwa mashabiki zako Tanzania. Mimi nakubali muziki wako Meja. Kuna baadhi ya watu wanatazama sasa hivi kupitia Global TV, unawaambia kitu gani mashabiki zako Tanzania? 2020 tunaimaliza, 2021 inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia afya tutaiona. Unaahidi kitu gani Meja cha tofauti kabisa?
Nawapenda sana, cha kwanza wanajua kwa sababu kila siku nawaongelea, kila siku niko nao karibu kwa kazi, yani kwa vitu vingi niko nao karibu, tunasaidiana vitu vidogo vidogo. Kitu ambacho naweza nikamwambia mashabiki wazidi kusupport muziki wetu, muziki ni wa kwetu. Of course watu wa nje wanaupenda sana. Juzi kati nilipost kama siku mbili nyuma, kuna mzungu mmoja ali appreciate sana, ali appreciate sana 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 sana, lakini wengi bado hawajatujua, wanaamini sisi ni wa Kenya. Unajua jamaa kaongea akasema ati sisi from Kenya nini nini, unajua. Lakini tujitahidi, nguvu yetu ni ndogo sana. Ndio maana Wakenya wenzetu wanaonekana sana. Ndio maana mtu akisema artist Kenya, yani tunaonekana wa Kenya. Kwa tunavyo support watu watujue. Ukimwona mtu kaongelea sijui nini nini Meja sijui iko wapi nchi gani, pambania nchi yako, comment, andika, fanya chochote ili mradi watu wajue nchi yetu, wajue vizazi vyetu, wajue muziki wetu.
Tusikubali kuona hii kila siku. Mimi inaniumiza hii mambo. Umeona kama sio msanii akafanya vizuri, unasikia mzungu akimsikia anasema, oh, from Nigeria hii. Nigeria wapi wakati Tanzania tunajua tunafanya. Kwa tujitahidi tu push sana kazi, tu support wasanii kwa sababu wasanii ni njia ya kwanza katika nchi na duniani naweza nikasema ya kupromo kitu. Unajua msanii ana uwezo kupromo kitu chochote, ndio maana unaona wafanyabiashara wengi wanatumia wasanii. Tunaona makampuni makubwa duniani, mapepsi manini wanatumia wasanii. Yaani vitu vingi ukitaka biashara yako ikue, wasanii. Kama hivi interview online hizi zinafanya sana na wasanii, ili mradi yani msanii ni biashara kubwa ambayo inapeleka nani taarifa sehemu mbalimbali, watu wengi wanamwangalia kwa sababu muziki unasafiri. Kwa tuongeze sana nguvu kwenye muziki, tu support muziki ili ifike mbali, nchi yetu izidi kutangazika zaidi.
Sense baba.
Asante sana.
Umetisha kwa na good big times.
Asante sana.
Meja akazungumza mengi sana, of course mimi ni Muna Shai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect, na kikubwa alichokizungumza Meja ni kusupport muziki wetu wa Tanzania. Mambo mengi yanasapotiwa na wasanii. Hata tunaona viongozi wetu wa nchi wanawatumia wasanii katika kutangaza siasa na kila kitu. So Meja akazungumza point ambayo mimi nakuachia mtazamaji wa Global TV. Bye bye, wakati mwingine ilikuwa ni Target Interview na Meja Kunta. Bye.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.